Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Designer alio design jezi za klabu ya Simba utamwambia nini?
Huyu aliyo design hizi jezi ni bora arudishe hela na anyongwe. Timu Simba ambayo inajitutumua kuwa kubwa kidogo, jezi zinakuwa mbaya, jezi chafu. Mtoto wangu kaiona kalia. Sasa tupigie mfano huu Onyango asingetoka, angeivaa angefanaje Onyango? Jezi na makorokoro, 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 jezi mbovu. Kwanza sasa hivi hapa unavyosikia, nasikia harufu pale, kuna mtu kaivaa pale, si wapi hapo nani Temeke. Jezi mbovu. Washabiki wa Simba andamaneni, jezi mkaibadilishe, jezi ni mbaya mbaya mbaya.
Lakini mbali na klabu ya Simba, una hapa kwenye paji la kwenye kongwe hapa kuna Skudu, hapa kuna Yanga, hapa kuna nini, hapa kuna mpira. Skudu, kwa nini Skudu mwandika hapa? Bwana, kuna tajiri nyingi, wachezaji wengi wameingia, kwa nini Skudu mweke hapo?
Mtoto anaotoka tumboni mwa mama yako unaweza ukamkataa? Ina maana mama ana akili, ina maana injinia kuona kamleta pale, ina maana kashaangalia kiwango chake. Huyu mtu kiwango chake ni sawa sawa na wachezaji 10 wa Simba, ndio kiwango chake. Huyu ni hatari. Hii namba hatari itatufikisha klabu bingwa. Sisi hatuna shida na Simba, Simba wanasajili kwa ajili yetu sisi. Sisi hatuna shida na Simba. Ndugu mwandishi wa habari, najua kila mtu ana mtu wake. Unaweza ukakaa mwaka mmoja lakini mpenzi wako atakuuza. Lakini Yanga Afrika tuna mwaka mmoja mitatu, Yanga haijatuuzi. Tunanenepa, tunakula, tunalala.
Unakula mandazi,
Hii amwa Shabalala, Mkude, Kibuneni. Ila ndugu waandishi wa habari, huu ni ukweli, kilio, msiba, huu ni msiba.
Uli msiba.
Mayele Karara.
Una smartphone?
Ndio, sijajua kama naondoka, lakini Karara Mayele.
Jana uliona ujumbe wa Mayele jana kwenye ukurasa wake wa Instagram?
Anasema mimi nataka hela.
Anataka hela.
Alikuwa anataka milioni 2 kwa siku. Lakini Mayele rudi pale pale, mimi washabiki wa Yanga 10 tutauza kiwanja chetu, tutapata bilioni 7, tutakupa ukae pale pale usitoke.
Alisema tukutane katika dimba la Benjamin Mkapa leo.
Kwa ajili ya kumfunga Kaizer Chiefs.
Atakuwepo, maana atakuwepo.
Yaani hiyo ni norongo, sisi tunachokitaka. Naweza kawa surprise, lakini hatujui kama Mayele anaondoka aondoki. Wanataka kutupa pressure, tunameza mapanado. Huyu Mayele engineer asitoke huyu. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kumleta engineer, kumpigia kura ni sababu engineer kaletwa na Mungu. Ujumbe wa mwisho Namalizia.
Kumalizia sasa.
Simba andamaneni, nenda Kariakoo, huyu Sunderland awarudishie hela zenu, katengeneza jezi mbaya. Wananchi tunazinunua kwa ajili ya kudekia jezi mbovu. Wamekosa ubingwa FA na jezi ziwe mbovu. Kombe la Simba ila hapa. Atapoondoka sisi tunaumia. Lakini Mayele kama Mayele tunaumia na Yanga. Ila tuna imani na kabaki. Mayele rudi Yanga, Mayele usitoke, Mayele using'oke, Mayele tunakutegemea, Mayele ndio kila kitu. Namba 9 ambayo duniani haijawahi kutokea, umeletwa na Mungu, hujawahi kuumwa, unywi pombe, uvuti bangi, hauna wanawake, Mungu wangu. Mayele, rasta zako moja tu sasa na mshahara wa chama. Ndugu wa mwandishi wa habari, tunaumia na Yanga. Tunaumia. Tunaumia. Lakini hili ndio kombe la Simba.
Na hayo maandazi na nini na
Haya mandazi ndio wachezaji wote wa Simba wakina Shabalala, Chama, hao wote nimewaweka hapa. Hawana lolote. Simba sio timu. Hata mateja wakivaa jezi 11 wakaingia uwanjani, Simba anafungwa. Simba sio timu, hata mama ntilie wanamfunga. Simba kuisha. Kwanza washabiki wa Simba wote, naomba mshabiki wa Simba wote wawe vocha za Airtel. Sisi wa kuangue tuwaweke kwenye simu watufurahishe. Vichekesho vya mipira vimboka vimboka kidogo. Mungu akubariki, azidi kukulinda media yangu. Asante sana.
Matarajio yako kwa hii Yanga ya mwaka huu?
Yanga ya mwaka huu fananisha na Real Madrid, Arsenal, ni Yanga nzuri. Mpaka Simba hajachukua ubingwa mpaka Maizumu afikishe miaka 70. Sio kama nisema mtoto alianza la kwanza mpaka amalize azeeke apate kitukuu ndio Simba itachukua ubingwa wa ndani. Wana Yanga lewa. Pata hela, nenda mkafanye starehe, huyu Kaizer Chiefs anakufa. Hii ndio Yanga. Yanga.
Haya.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.